Sisi kama kanisa tuliona pia ni vizuri kuunga mkono shughuli zinazofanywa na serikali hii ya awamu ya tano.
Akizungumza wakati wa hafla ya kutoa msaada huu, Mchungaji John Zakayo Kimwaga anasema kusudi lao ni kuonyesha upendo kwa watoto hawa.
Kusudi letu kama waamini au Wakristo tunaomcha Mungu katika roho na kweli tumeokoka ni kuonyesha upendo kwa watoto hawa. Lakini lazima pia tuangalie watu hawa ambao hawana uwezo, wameachwa na wazazi. Kwa sisi tuliona kwamba tutoe vifaa hivi vichache ikiwa ni ishara ya kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali hii. Wito wangu kwa jamii, hasa viongozi wenzangu wa madhehebu, viongozi wa serikali, tunawiwa hasa kuwajali watu hawa, kwa sababu watu hawa hawakupenda kuwa na hali hii. Kwa yeyote anayenisikia, ni vizuri sana kuwajali yatima, kwa sababu tunapofanya hivi tunamkopesha Mungu.
Edita Ngoi na Neema Kateve ni miongoni mwa waumini wa kanisa hili na huu ndio mtazamo wao.
Tunajua watoto hawa wanapungukiwa na upendo wa wazazi wao, lakini Mungu anasema yeye ni baba wa yatima na yeye ni mume wa wajane. Hawa watoto watakuwa ni watumishi wa Mungu, watakuwa ni watumishi wa serikali, basi watamuinua Kristo.
Sisi kama waumini, kama kanisa, tunapokumbuka kuwajali watoto hawa, tunawatia moyo. Wanajisikia furaha, wanajisikia amani, wanaona kana kwamba hata kama wazazi wao hawapo, lakini wapo wazazi ambao wanaweza wakawasaidia na wakaendelea na masomo yao vizuri.
Mwanafunzi Sarehe Lajabu na baadhi ya walezi Chausiku Kapongo na Esther Kasalala wanatoa shukurani.
Sisi tunashukuru sana kwa huu msaada uliotolewa na kanisa hili. Tunaomba na wengine waige mfano huu.
Kwa siku ya leo nimenufaika vizuri sana na nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kuwasaidia wanangu, kuwaaminisha kwenda shule.
Hata kwenye makanisa mengine, hata misikitini, wawe na roho za hivi za kutoa kutusaidia sisi wamama walezi wao watoto.
Na haya ndiyo maneno ya katibu tawala wilaya ya Sikonge Lenatus Mahimbali.
Kwa niaba ya mkuu wa wilaya, na nichukue nafasi pia kushukuru sana kanisa kwa moyo huu ambao umeutoa, na ninaamini utaweza kuchangia kuleta chachu kwa taasisi zingine kutoa huduma hii muhimu kwa vijana hawa wa yatima.
Biblia inasema
dini iliyo safi ni kwenda kutazama yatima na wajane.
Na EAGT Sikonge liko miongoni mwa makanisa kutimiza wajibu wao. Idi ni Dudu, Fresh TV, Tabora.